Basi Yesu afufuke na hayo magonjwa kuanzia leo yaishe kwa utukufu wa jina la Yesu. Hayo magonjwa, shida zinazokusumbua ziishe, kwa sababu Yesu amekufa, lakini amefufuka pamoja na sisi. Aliposema imekwisha, alisema magonjwa yamekwisha, dhiki zimekwisha, shida zimekwisha, maradhi yamekwisha, adha dunia zimekwisha, akayamaliza, akayafunika kwa damu yake. Lakini siku ya tatu akafufuka. Ina maana ya kwamba alipofufuka, amefufuka na yote aliyokuwa ameyamaliza. Amefufuka sasa na hali nyingine mpya, amefufuka na utu upya, amefufuka na maisha yako mapya, amefufuka na uchumi wako, amefufuka na kila kitu kwenye maisha yako. Ni wewe kumpa imani Yesu. Mpe Yesu imani ya kwamba yeye anaweza, yeye atafufuka maisha yako. Na katika Pasaka hii tunaposherekea, nataka nikwambie Yesu afufuke na familia yako. Yesu afufuke na maisha yako. Yesu afufuke na uchumi wa familia yako. Yesu afufuke na kila kitu kwenye maisha yako, maana yeye ameshinda kifo, kaburi na uzima tunao tele, kwa utukufu wa jina la Yesu.